Hospitalini. Neema na Asna wamefika kumwona Sara ambaye ana hali. Sara yumo kitandani nao Neema na Asna wameketi kumtazama. Leo ninaona una heri zaidi mama.
Sina tatizo kubwa. Ni dawa tu zilizonitia uchovu. Niliwaambia lakini hamkunisikia. Sasa gharama zinapanda bure na mifuko hiyo inazidi kuwa kimondo. Hospitali hii inadai pesa si haba kila siku.
Sote tunataka uende nyumbani. Kila kitu kikiwa tayari utakawia. Utakawia. Kufilisika si neno. Afadhali mifuko hiyo ifilisike lakini maradhi yasikufilisi afya.
Mama naye mbishi sijui kama nini.
Hata si ubishi. Madaktari wamefanya kazi yao tena vizuri naye Mungu ameridhia na kuibariki kazi ya mikono yenu.
Hapa wapo manakanga wote wa tiba. Hamna kubahatisha. Huwa wanatoa tiba nzuri naye Mungu huponya.
Wengine watu wanaufanyia mwili wako majaribio. Maisha yako yanaingizwa kwenye pata potea. Inakuwa heri ukiwa mbali na mikono ya madaktari.
Huduma za hapa ni nzuri kuliko za hotelini hadi unashindwa kuamini kuwa kweli uko wodini. Kitanda kizuri, godoro nzuri, shiti safi zilizopigwa pasi na wenyewe hawakawii kuzibadilisha. Kila zikija nyingine huwa tayari zimelainishwa kwa ulimi wa pasi.
Si kama hospitali za kule nyumbani.
Bali ni kama seli, ukilazwa tayari wewe mahabusu. Neema na Asna wanacheka.
Ukilazwa tayari unakuwa umeonja seli. Hata wahudumu wenyewe hawana mlahaka mwema. Amri na vitisho kama askari. Unashindwa kama uuguze moyo ama mgonjwa. Katika wodi hewa iliyojaa harufu ya dawa imezagaa. Vitanda vimesalimu amri mpaka shiti zikagura. Yaani hali nzima haikupi matumaini ya kutoka ukiwa bora. Matumaini yanadidimia. Tumaini lako umeliweka katika sana.
Hospitali zinastahili kuwa kama hii. Safi na wahudumu wote marafiki kwa mgonjwa. Unajenga imani kubwa kabla ya hata huduma kutolewa.
Huduma nzuri kweli, lakini maadamu ni nafuu kiasi hiki, ni vizuri kuondoka.
Ungekaa mpaka.
Wanangu, pesa sio mchanga.
Ameguswa. Haya basi acha yaishie hapo.
Mmewaacha hawajambo?
Hawajambo.
Huyo mume wangu anasemaje?
Anakuuliza mara kwa mara. Anataka kujua unaendeleaje.
Basi ningemlete akaniona. Siku nyingi sijamuona, lazima amekuwa sana sana sasa.
Watoto wa siku hizi wanakuwa mirija ya mchicha.
Mimi hunishangaza. Juzi tu hapa kimekuwa hakijifahamu lakini sasa dume haswa na akili zake. Mara ile nilipokuja kilijitia kunifundisha hata kikanipa na homework. Wote wanacheka.
Yule ana akili kama zangu.
Zako au za baba?
Zangu, hizo ni akili za kwetu, zinatia na kutoa utadhani mashine.
Baba naye ana sanaa zake ndizo sumaku haswa. Mimi hata sijui nishike lipi.
Si neno, furaha yangu ni kuwa nimejaliwa kumwona mume wangu kabla ya kuondoka, sidhani nina muda mwingi.
Mara ngapi tumekuambia uondoe hizi fikra hasi?
Kwa mamake, kemea huyo pepo mbaya.
Pepo ashindwe.
Ashindwe kabisa.
Anacheka.
Anacheka. Hivi mnafikiri mauti yakija mtayazuia?
Si neno manake lakini usiwe unayalika.
Hii siku ya ngapi nimelazwa hapa?
Akimtazama Neema. Ya nne.
Ya nne,
Kumbe siku ya nne.
najua unafikiri kurudi nyumbani lakini utakaa wiki moja au mbili ukijisikiza.
Wiki 2 mjini bila kurudi kwangu.
Hata ukirudi na hali yako ilivyo itakufaa nini?
Hivi una biashara gani uliyoiacha nyuma unayohofia kuwa utaingia shoti?
Biashara zangu ni nyingi, Nimeuacha mtama wangu shambani, sijui kama umevunwa. Na kama umevunwa sijui kama shughuli yenyewe imekwenda vizuri au imeingia doa.
Sasa hilo la mtama ndilo linalokufanya kuingia jakamoyo?
Dogo hilo, hujui mali yake utu ndiyo roho yake.
Hata ukapewa vyote uvithaminivyo bila afya maana yake ni nini? Si ni bure tu. Mwenyewe kwa kuyakamia ya nyumbani unaipoza roho yako bure.
Hata huyo baba yenu anahangaika sana. Analilia hali yake sana. Maskini anaanza na kuku asubuhi, kisha mbuzi na ng'ombe. Halafu tena afikirie kuhusu kiamsha kinywa na labda maji nayo yamekwisha na hakuna wa kwenda kumtekea kisimani.
Baba bado kijana, hawezi kushindwa kuteka maji kisimani.
Kwa ukali. Hivi mtoto una akili wewe? Babako aende kuteka maji kisimani. Wazee wenziwe watamwonaje? Kijijini kitasema nini? Kwamba amesomesha watoto ambao mmemweka jijini ili baba yao ataabike. Watu wapate sababu ya kumtazama kwa simu ya dharau. Hiyo ndiyo heshima.
Basi usijipandishe presha bure mama.
Mimi hapa nala lakini baba yenu je? Mimi nikae hapa nihudumiwe naye huyo akae kama kifaranga yatima. Si desturi.
Wala utakaa hapa zaidi, utaondoka leo ama kesho.
Ninataka sana kuondoka na kwenda nyumbani. Kimya. Hivi baba Lemi amesafiri au vipi? Jana jioni na leo sijamuona. Mbona hajaja kuniona?
Yupo ila shughuli zake nyingi, mwenyewe hatulii, kiguu na njia kama siafu.
Ana bidii ya mchwa.
Bidii anayo lakini hana muruwai.
Mimi sijaona kama amekosa adabu.
Eti hajakosa adabu. Mtu ana ubaguzi kama nini. Ana moyo mgumu kama jiwe. Amejaliwa lakini bahili kama mchanga wa dhahabu. Hajui mali ya bahili huliwa na wadudu.
Amekasirika. Asna, haya yote umeyatoa wapi? Una simive? Ninaona ukiendelea hivi utamvunjia mwenzako nyumba. Kumbuka kuwa msema husahau, msemewa husahau.
Afadhali asisahau, lakini ukweli nao usemwe.
Ukweli gani?
Huo wa kuishi kipunda hali mtu ana uwezo.
Alikwambia nao?
Mama mwache Asna, kawaida yake hiyo.
Lakini shemeji yake alimwambia ana uwezo huo.
Lazima nimwambie? Lazima niambiwe? Si ninaona tu.
Kwa upole. Asna mwanangu, hivyo sivyo. Chunga usiwe sahati hii habari. Watu hawaishi hivyo.
We dada naona sikuchagua vizuri lakini nilikwisha kuchagua. Na jeshi lake, lazima akuridhike. Mimi ninamuelewa binti wa Lemi. Yeye ni kitinda mimba. Amelelewa na wakubwa wake. Mahitaji ya wazazi wake yalishughulikiwa na hao wakubwa wake. Wala hajazoea majukumu kama haya. Yeye anajua kuwa familia ni yeye, mke na watoto. Zaidi ya hapo ni mzigo. Mara ya kwanza nilipomweleza akakosa kuelewa, nilipata culture shock.
Hiyo nayo ni nini?
Anacheka. Ni mshtuko wa namna fulani unaotokana na mtu kukabiliwa na hali ya maisha ya watu wengine ambayo inapingana na ile yake aliyoizoea. Kwa neema. Hebu tuambie dada, kisha ikawaje?
Nikawa ninalipiga darubini hilo la kunishangaza. Nikagundua naye alikuwa na culture shock yake. Hakuelewa vipi mtu atachukua jukumu la kubeba mizigo ya familia nzima badala ya kujiendeleza. Lakini ninashukuru maana licha ya yote, tunaelekea kujua mipaka ya ushirikiano wetu ulipo.
Wala hakuna wapatanao kama sahani na kawa.
Mimi sitaki ili nikukosanishe wala kumtia mama homa bure. Kwa sala, kumbuka daktari ameshauri kuhusu ugonjwa wako. Mivutano tuliyoshuhudia baina yenu, hasa baba kukupeleka mbio kila wakati imezaa matunda haya. Ugonjwa wa moyo. Ni funzo kwetu kwamba amani na utulivu wa fikra ni hazina kubwa ya ustawi japo Tu hatuifahamu jina. Nimejifunza kushukuru kwa kila nipatacho hata kiwapo kidogo. Yaani moyo wangu umeridhika pakubwa. Basi mama, leo utaondoka. Akiinuka, sisi tunaenda kulipa bili iliyobaki.
Haya mwanangu.
Wazna, twende dada.
Anainuka, haya twende. Neema na Azna wanaondoka huku Sara anawatazama hadi wanatokomea. Taa zinazima.
Wapigieni makofi.